Na sherehe za Pasaka. Jumatano, siku ya tano katika Oktava. Tafakari ya neno la Mungu inatufundisha na kutuelekeza huyu aliyefufuka na ambaye anashawishi maisha yetu ni Mungu wa namna gani. Katika somo la kwanza ambalo linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Petro na Yohane wanaingia hekaluni na hapo wanakutana na kiwete ambaye alikuwa hawezi. Kiwete ambaye anapitia tabu nyingi za maisha, kuombaomba, lakini kukosa mahitaji yake ya kawaida, mahitaji yake ya kila siku. Na hivyo anaomba msaada kwa Petro na Yohane. Na majibu ama maneno ambayo Petro anayatoa ndiyo anaonyesha huyu mfufuka Kristo ni wa namna gani. Petro anasema, hatuna pesa wala hatuna dhahabu, kwa jina la Yesu simama. Hatuna pesa wala hatuna dhahabu, lakini kwa jina la Yesu simama. Na huyu anaponywa. Jina la Yesu ni jina linalookoa, na ndo tafsiri yake. Kumbe tunaweza tukakosa mali, tunaweza tukakosa fedha, lakini tusikose imani ya kuliita jina la Yesu. Vitu vya ulimwengu tunaweza tukakosa, lakini kikubwa ambacho tunaomba Mungu atujalie katika nyakati zote, tusishindwe kuwa na imani ya kuliita jina la Yesu. Muda mwingine tunasumbuka na mambo ya ulimwengu, kutafuta fedha, kutafuta mali, kutafuta dhahabu, alafu tunashindwa kulibakiza jina la Yesu. Kumbe mara zote tuone mahusiano yangu na watu wengine ni katika utu, sio katika mali. Lakini katika Injili takatifu ni ile safari maarufu ya wafuasi wa Yesu, wanatoka Yerusalemu wanakwenda Emausi, na wako njiani wanazungumzana yale yaliyotokea wakiwa wawili tu. Yesu anawatokea na anaanza kujadiliana nao, lakini wanamshangaa, mbona yale ambayo yanaonekana ni mambo yaliyotokea nyakati hizi yeye haelewi? Wanakuja kugundua mwishoni kabisa Yesu anapoumega mkate. Kitendo cha kuumega mkate ndicho ambacho kinafumbua macho yao, akili yao na moyo wao, wanamtambua kuwa ni Kristo. Lakini Kristo mwenye nguvu, Kristo ambaye ni Mungu. Tunaadhimisha ibada ya misa takatifu saa hii. Padri ataumega mkate. Kitendo cha kuumega mkate, macho yenu yafunguke na akili zenu ziweze kupata mwangaza wa kumtambua ni Kristo mwenyewe kabisa. Lakini ni Kristo anayeokoa, ni Kristo mwenye nguvu, ni Kristo aliyeshinda mauti. Tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atutie nguvu, atuangaze, tuweze kuyafanya yoyote kwa uchaji mkubwa.